Rais wa Marekani Donald Trump amewashutumu viongozi wa Urusi, China na Korea Kaskazini kwa kupanga njama dhidi ya Marekani baada ya kuonekana pamoja hadharani kwa mara ya kwanza. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walialikwa Beijing na Rais Xi Jinping kutazama moja ya gwaride kubwa zaidi la kijeshi nchini humo kuashiria ushindi dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Mwandishi wa BBC Laura Bicker alihudhuria gwaride hilo na ametutumia taarifa ifuatayo inayowasilishwa na Phyllis Mwatee.
Xi alikuwa amepanga onyesho la kisiasa hata kabla ya sherehe za kijeshi kuanza. Alipofika kwa mara ya kwanza akiwa na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Baada ya onyesho la kidiplomasia likafuata onyesho lingine la nguvu. Bwana Xi aliwakagua wanajeshi wake na kuweka wazi kabisa nani mwenye mamlaka. Kila hatua, kila mpangilio ni somo la umakini na nidhamu.
President Xi believes
Rais Xi anaamini kuwa hakuna taifa linaloweza kuwa na nguvu bila jeshi lenye nguvu. Imepita miaka 6 tangu tuone maonyesho kama haya ya nguvu kutoka Beijing. Wataalam wa kijeshi wanatazama kwa makini ili kubaini kasi ambayo China inakaribia Marekani kijeshi.
To the US.
Makombora mapya ya masafa marefu yalipita katikati ya mji mkuu. Vilevile ndege zisizo na rubani za kivita za chini ya bahari na ndege ya kivita isiyo na rubani zilionyeshwa. Kupanda kwa China hakuzuiliki, alisema akiwa na jeshi lake mbele yake, onyesho la mamlaka ambalo halikupita bila kutambuliwa. Rais wa Marekani aliandika ujumbe mkali kwenye Truth Social wakati wa gwaride. "Tafadhali wafikishieni salamu zangu za upendo Vladimir Putin na Kim Jong Un mnapopanga njama dhidi ya Marekani," aliandika. Maonyesho haya ya kifahari ya Bwana Xi pia ni njia ya kuuza ujumbe kwa watu wake. Propaganda ya kukuza fahari ya kitaifa wakati uchumi wa China unaanza kuyumba. Kwa Bwana Rong, hilo linamaanisha kuchukua tena kisiwa cha Taiwan kinachojitawala. "Tujenge reli hadi Taiwan," anasema.
2035年高铁能通到台湾，
是不是？他们有点那个。
Wengine wanaamini kuwa viongozi wa magharibi wana wivu kwa jinsi China inavyoendelea kwa kasi. "Kusema kweli, wao ni wakali kwa asili," anasema. "Sisi ni tofauti." Onyesho hili lililenga kuheshimu historia ya China, lakini pia liliipa dunia taswira ya siku zijazo chini ya kiongozi anayetamani kuwa kiini cha dunia, akiwa na jeshi linalokuwa kwa kasi ambalo huenda hivi karibuni likalingana au kuzidi lile la Marekani.
Katika mkutano wa kando kati ya mataifa hayo kabla ya gwaride, Vladimir Putin alimwalika kiongozi wa Korea Kaskazini kutembelea Urusi hivi karibuni. Wakati wa mazungumzo yaliyochukua zaidi ya saa 2, aliwasifu wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana pamoja na Urusi dhidi ya Ukraine na akiwataja kuwa jasiri na mashujaa. Hata hivyo, Kim amesema atafanya kila awezalo kuisaidia Urusi. Viongozi hao wawili waliungana na viongozi wengine 24 nchini China ambao walikuwa wamealikwa na Rais Xi. Maonyesho hayo ya nguvu ya kijeshi na kidiplomasia yanaonekana kama jaribio la viongozi hao watatu kupanga njama ya pamoja dhidi ya Washington, Seoul na Tokyo. Laura Bicker anaeleza zaidi.
Unapowaona hawa viongozi watatu wakiwa pamoja, utakachosikia kwa wachambuzi wengi wa nchi za magharibi ni msemo wa Axis of Upheaval, kumaanisha huu ni muungano wenye nia ya kuleta machafuko. Nadhani ukisikia mseto huu, tatizo ni kwamba ndio tumeona ishara, tumeona umoja huo, lakini bado kuna mengi yanatenganisha nchi hizi tatu, mengi ambayo hawaelewani. Tunachokifahamu mpaka sasa ni kwamba Kim Jong Un wa Korea Kaskazini tayari amefanya mazungumzo na Vladimir Putin saa chache zilizopita na kuamua kuendelea kushirikiana na kusaidiana zaidi.